Mkuu wa mkoa wa Kagera Albert Chalamila ameongea na vyombo vya habari mkoani humo kwa lengo la kueleza mambo mbalimbali ya maendeleo, na ametumia fursa hiyo kueleza yanayoendelea baada ya ajali ya ndege iliyodondoka kwenye maji ndani ya ziwa Victoria na kupelekea vifo vya watu 19 huku 26 wakiokolewa.
Suala la ajali ya ndege ni suala ambalo tunaweza nikasema ni suala tambuka, ni suala ambalo limekaribisha watu wengi, lakini ni suala ambalo lipo chini ya utaalamu wake. Hivi ninavyozungumza, moja, serikali kupitia wizara yake mahususi inaendelea na kazi kuhusiana na masuala haya ya nini hasa kimesababisha ajali ya ndege, lakini pili, nini kinaweza kuja kufanyika baada ya matokeo ya ajali hiyo. Na jambo jingine ni kwamba ajali ya ndege inapotokea, waliotengeneza ndege hizo huwa pia wanaamka haraka kuhakikisha na wao wanafuatilia kujua ndege hiyo imetokana, ajali yake imetokana na nini. Kwa hivi ninavyozungumza ni kwamba wenzetu wale wa Faransa ambao ndio wametengeneza ndege hiyo au injini hizo wamekushafika katika mkoa wetu wa Kagera na wamekwishafungua vifaa vinavyohitajika katika ndege na tayari wamekwisha ondoka kwa ajili ya masuala ya uchunguzi. Kwa hiyo masuala ya nini chanzo na vitu vingine vya namna hiyo, tayari hatua za msingi zinaendelea. Sasa reporting ikoje? Taarifa ama matokeo ya uchunguzi yatakuwa chini ya wizara mahususi, na wao ndio sasa watakaotumia muda wao kuuarifu umma pale itakapofaa kuhusu chanzo sahihi cha ajali. Baadhi ya watu wameendelea kuzungumza mambo mengi ambayo mimi na wewe si wataalamu hata kidogo wa masuala ya ndege, kwa sababu ndege hizi kwa miaka yote inatua na kwa miaka yote inapaa, kwa miaka yote inatua na kwa miaka yote inapaa. Na kwa mantiki hiyo, sababu ambazo zinaweza kazi zimeleteleza ajali ya ndege, moja, kama ambavyo watu wanasema kukosekana kwa taa, hilo mimi na wewe hatufahamu. Kwa hiyo tusubiri matokeo ya uchunguzi ndivyo ambayo yatakuja kuzungumza zaidi. Je, ni sahihi kwa mfano ndege ilipopata ajali siku zile watu kuwa wamejaa kwenye eneo lile? Kwa ujumla sio sahihi. Na ndio maana sisi kama mkoa tukasema tu develop proposal, pengine tuangalie ile proposal iliyokuwepo ya ujenzi wa uwanja wa ndege nje pengine na hapo. Sio kwa sababu uwanja huo ni mbovu, sio kwa sababu pengine uwanja huo, kwa sababu watu wanapozungumzia labda nje na ujenzi wa uwanja wa ndege nje na hapo, maana ni kwamba hapa naweza nikasema palikuwa ni salama zaidi kwa sababu ya maji, kwa sababu ya ziwa. Leo hii hata mkienda Hong Kong, uwanja wa ndege wa Hong Kong unapotua upo kabisa baharini, pembezoni kabisa bahari. Kwa hiyo maana ni kwamba ile ndege jinsi ilivyojirusha pale, maana ni kwamba ingelikuwa nje na kiwanja ambacho hakina maji, very likely kwamba ndege ingeweza kulipuka kitaalamu. Kwa hiyo tunachokizungumzia ni nini? Ni kwamba kwa sasa tunasema tunaiona haja kwa sababu makazi ya watu yamekuwa mengi pembezoni mwa uwanja wa ndege. Hilo tu ndilo ambalo tunaliona. Kwa hiyo inaweza kaja ikatokea ndege ika overshoot, kwa maana kwamba ikatoka nje na runway. Ikitoka nje na runway maana yake kwamba italeta madhara kwa watu. Lakini inaweza ikatokea chochote pia ikasababisha madhara kwa watu. Inaweza ikadondoka hata kwenye majumba ya watu ikaleta madhara nini kwa watu. Ndio tukasema pengine kwa jicho letu la utaalamu mdogo tunaona pengine inaweza kuwa ni mwafaka ndege kuwa uwanja wa ndege kuwa maeneo, uwanja wa ndege kuwa maeneo mengineyo.